Breez Online TV, the world comes to you.
Msamvu oye! Msamvu oye! Ndugu zangu, muacheni, muacheni. Huyu ni Salange, sio mzurulaji. Salange oye! Ndugu zangu wa Msamvu, mimi nilipita kuwasalimu. Napenda niseme kwa dhati, ninawapenda watu wa Morogoro. Tunaendelea na shughuli mbalimbali za kuleta maendeleo pia katika mkoa huu. Nina uhakika mnaona kazi zinazoendelea za kujenga reli, barabara hii sasa mpaka na taa zimeingia. Hongereni watu wa Morogoro. Nataka muendelee kuitunza Morogoro. Nataka muendelee kutunza amani. Na navipongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kulinda amani. Kikubwa tukae kwa umoja, kila mmoja mahali anapostahili atimize wajibu wake, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi. Yale mengine haya ya vitambulisho nimeyabeba. Nataka niwahakikishie nitakwenda kuyafuatilia, pamoja na yule wa dereva ambaye anazungumzia kuhusu Dar es Salaam, nalo tutalifuatilia. Ndugu Aisha namshukuru kwa shukrani zake, Mungu akujalie sana. Kwa ujumla ninawashukuru wote, tuendelee kuombeana, tumtangulize Mungu katika kazi zetu. Mimi nataka kuwahakikishia ndugu zangu wa Msamvu, mimi ni mtumishi wenu. Mimi ni mtumishi wenu. Nimeupata urahisi kwa sababu yenu. Kwa hiyo mnitumie kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi yetu. Ninawapenda na Mungu awabariki sana. Kuna mmoja anasema ana shida ya haraka sana. Mwambie aje. Yuko wapi? Haya. Haya mama njoo, mwachie huyo. Subirieni basi. Ni nani? Ni huyu mama. Haya mama, sawa. Weka tu begi lako hapo halafu uje. Liache tu begi lako, hakuna atakayelichukua. Njoo mama. Na katoto kako hapo.
Asante. Huyu hapa huyu.
Haya, njoo simame nako pamoja.
Njoo hapa. Asante sana kwa kupata nafasi hii. Nashukuru. Mimi ninaitwa Safia Ali. Natoka Morogoro vijijini. Nilikuja hapa ni kwa lengo, naomba msaada nisaidiwe. Mimi na matatizo ya muda mrefu, nimehangaika hospitali nyingi, huu ni mwaka wa 20. Lakini ni bado sijapata unafuu, na familia imejitahidi kunisaidia, lakini na mpaka sasa hivi msaada umekuwa umeishiwa. Mpaka tarehe mwezi wa 8 nilikuwa kwamba sijielewi, nilikuwa na mpaka moyo umepoteza mwelekeo, na mpaka nimeenda nimepimwa hospitali Anglikana, nimeonekana kwamba presha 200 na nilishiwa damu na maji, na ndugu akanisaidia, na mpaka alipofikia nilitakiwa nirudi tena nende nikachekiwe vizuri mwezi wa 9, lakini bado nikaa sina hata uwezo wa kufika huko, na nimetoka juzi kati tu kutoka nyumbani, na huyu mtoto nilimwacha kwa ndugu zangu, ni mwezi huu ni wa 3, ni yuko darasa la 5, lakini hajaingia darasa toka mwezi wa 8, nimetoka naye kule, na mpaka sasa hivi nikaambiwa kwamba huyu anatakiwa akafanye mtihani ili mradi aingie la 6, lakini uwezo sina, ndo nikaamua nini nilipokuja pale niko stendi.
Kwani kufanya mtihani mpaka kulipa hela?
Hapana, yani ni nauli kwamba kutoka tena kurudi sina, na hali yangu kwamba hata mpaka sasa hivi
Sasa kwa nini ulikuja naye na wakati ule ulikuwa umemwacha kwa majirani?
sijamwacha kwa jirani.
Ulimwacha kwa nani?
Nilimwacha hapa tu kati kwa ndugu yangu. Leo nilikuwa naenda zangu huku tena kuomba kwa familia.
Wewe unatoka kijiji gani Morogoro?
Morogoro vijijini, kijiji Kiganila.
Kiganira. Na mtoto anasoma Kiganira shule ya msingi. Sasa kwa nini ulimtoa shuleni?
Nilitoka naye ni kwa sababu alipata kwanza ni matatizo ya kudondoka shuleni huko, ni walidondoka wanafunzi wengi. Lakini huu ni mwaka wa 4 karibuni nahangaika naye, akisoma mwezi mmoja mtoto huyu anahangaika.
Kwa hiyo anayeumwa ni mtoto, ni wewe.
Ni mimi na mtoto. Mimi ndio nakaa naye huyu mtoto, lakini sasa mpaka sasa hivi hata uwezo wa kusema nijimudu huyu mtoto apate chakula nasaidiwa na ndugu mpaka sasa hivi.
Mbona umevaa vizuri tu kuliko wengi tulioko hapa?
Mimi nimesaidiwa babangu, hata maganda yangu ya hospitali ya hapa, na huyu mtoto hayuko miezi mingi, hata mwalimu mkuu Analielewa hili na mpaka sasa hivi sina uwezo tena.
Sasa kwa nini utembee na mtoto? Ungemwacha mtoto kule shuleni ukaenda wewe hospitali?
Shuleni huyu mtoto naye anaumwa tangu mwezi wangapi tulivyotoka kule, mtoto hayuko mpaka hivi mwezi wa 8. Nayo mimi hapa.
Umesharipoti kwa nani hapa?
Yaani mimi hapa nimetoka juzi tu kutoka nyumbani na nimelala hapa kwa ndugu yangu niende.
Sasa umetoka juzi, mara unazungumza tangu mwezi wa 8.
Yaani hivi matendo yale pale.
Ninakuuliza hapa, umesharipoti kwa nani?
Yaani hapa nimefika stendi, tulipofika pale tukaambiwa magari hapa hayaendi.
Umeshamuona?
Tulikuwa tunataka kwenda Kionda kwa dada yangu. Kwa hiyo pale nipongea shida zangu, ananiambia nenda pale, ndo nimekuja hapa. Na makaratasi ni yale pale.
Haya, nimekuelewa mama, basi asante. Utaenda kwa mkuu wa wilaya, atakwenda kukusikiliza. Wewe mtoto, njoo hapa mtoto. Mtoto unasoma la ngapi? Baba yako yuko wapi?
Sijui alipo.
Mko wangapi nyumbani?
Nipo mimi na mama.
Kwa nini mama yako alikutoa shuleni?
Nilikuwa naumwa.
Ulikuwa unaumwa nini mwanangu?
Nilikuwa naanguka shuleni na matatizo ya tumbo, minyoo na UTI.
Aha. Kwa hiyo ukienda kutibiwa hivyo utarudi shuleni.
Ndio.
Basi mimi nakupa nauli na hela ya kujitibu. Mama asiwe anatembea na wewe. Hebu nisaidie 200,000 hapo.
Haya, asante.
Mwanangu, hii hapa ni shilingi 200,000. Ukatibiwe lakini uende shule. Unaitwa nani? Nani? Halima. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hebu fuatilia huyu mtoto hakikisha anarudi shuleni. Lakini kama kuna mapepo basi akashindwa kwa jina la Yesu na jina la Muhammad. Ili mtoto huyu akasome. Na wewe mama, acha kuwa unamtembeza mtoto. Katulie. Kama ni hospitali, ungekuwa umeshamuona mkuu wa wilaya, ungekuwa umeshamuona mkuu wa mkoa. Unasema una miezi 8 unazurura tu. Usizurure mama. Hapa kila mmoja na matatizo yake, kila mmoja. Mungu akubariki sana. Ndugu zangu wa Msamvu, ninawashukuru. Basi mniruhusu, nina kazi nyingine ya kufanya kule Dodoma. Asanteni sana. Msamvu oye! Msamvu oye! Msamvu safi! Are serema, are serema, are serema. Kumbe watani zangu hapa mko wengi, mnajua Kisukuma. Asanteni sana. Mwache huyo mama aje. Huyo anayefagia. Njoo na mfagio wako mama. Mpe mfagio wake. Njoo mama mwenye mfagio. Mwache tu aje. Njoo mama, njoo. Na mfagio wako mpe. Mwache tu. Twende mama. Wewe ni mtu wa Morogoro. Unafanya kazi gani?
Nafagia manispaa.
Unafagia? Umeshafagia kwa siku ngapi?
Na mwaka wa pili.
Jamani, hamjambo? Ndio, mwache. Haya, na msiwashikeshike. Ila mwashike kweli ambao ni
Kimoja na nusu.
Ndio.
Lakini kwa sasa tumekuja tunapigiwa bikoni Mheshimiwa Rais mpaka kwenye vyumba vyetu maeneo ya Kiegea hapo Mheshimiwa Rais.
Basi haya, mkuu wa wilaya amesikia.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Mungu atakujalia.
Sawa.
Mimi na wewe unafagiaga wapi wewe? Jamani, hamjambo? Haya, asanteni sana. Haya, asanteni sana.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.